Nyumbani. Na kukuwa na comedian mwenye anapeleka bendera. So nikaambia Mungu mimi nataka ni bendera South Africa
Umekuwa jirani sana na Diamond Platnumz.
sana.
Kuna siri gani hapo?
Ha? Hamna siri, ni usanii pile, namkubali kiusanii. Namkubali kiusanii. Na yeye pia anapendelea kazi yangu. Alafu tunasapotiana manake kwa reasons nyingi nimeingia Tanzania nikitumia Diamond. Manake ndo wa kwanza aliniita kwa ile Zari White Party. Nikaanza kufanya remix zake, nikaona nikifanya remix wa Tanzania wananielewa kidogo. So nikaanza kufanya zile remix. So ni kama tunasaidiana ama tunatumiana kuinuana. Tunatumiana kuinuana.
Eric Omondi, umesoma Daystar University in Nairobi na umesomea communication. Pale ndo kipaji kilianzia.
Kipaji ilianzia nikiwa mchanga. Nikiwa class 4. Sijui darasa la 4. Nilikuwa
Ndoto yako ilikuwa ni kuwa news reporter. Vipi, utaendelea nazo?
nataka nisome news, nilikuwa nataka, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa kabisa. Sasa kitu ilitendeka, ilifika mahali nilienda mpaka nikasomea, mpaka niko na degree. Lakini sasa vile nilikutana na Churchill, lakini wakati huo bado nilikuwa nachekesha bado. Nasoma lakini nilikuwa nafanya comedy. So comedy ilikuja ika.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako sasa hivi.
Nataka kusema asante kwa mashabiki wangu wote Tanzania, Dodoma, kote kote maze Zanzibar, nasema asante kwa support yenu. Mimi nitaendelea kuwachekesha, maana yake ndio furaha yangu.
Eric Omondi amesema ataendelea kuwachekesha sababu hiyo ndo furaha yake. Nimemaliza hivyo, mimi naitwa Fadhili Kombo, usiache kusubscribe Uhondo.